Ya vita, njaa, maafa. Hivi huashiria marejeo ya Mwokozi. Piga panda, ewe mlinzi, Yesu yuaja tena.
Dar es Salaam kwa Kristo. Ufunaimi ufunuo wa matumaini. Habari za jioni wote. How are you? Habari.
Amen.
I am mixed up with Swahili, English, and my native language.
Nina kichwani mwangu kuna lugha tatu zinatembea: Kiswahili, Kiingereza na lugha yangu ya asili.
We are so thankful for the wonderful music this afternoon, this evening.
Tuna furaha sana kwa ajili ya muziki mzuri ambao tumeendelea kuusikia tena jioni hii.
Our singers, our choir who sang this evening, you are all amazing. We praise the Lord.
Waimbaji wote mlioimba, kwaya, nyie wote ni watu wa pekee sana. Tunamsifu Mungu kwa ajili yenu.
My wife told me this afternoon
Mke wangu ameniambia mchana huu
that she really enjoyed the music here in Tanzania.
ya kwamba anaufurahia sana mziki unaoimbwa hapa Tanzania.
And she told me, greet me online because I will keep following tonight.
Na anasema alipewa maelekezo ya kwamba amsalimu mke wake katika mtandao kwa sababu baada ya ibada ataulizwa.
So my wife is watching us online, listening to us tonight in the Philippines.
Anasema mke wake anafuatilia sasa, anatuangalia moja kwa moja jioni ya leo.
Amen. So tonight, we have another timely topic.
Sasa jioni ya leo tena tuna mada ya pekee sana,
And we are going to discuss how to have life at its best.
na tutaangalia namna ya kuwa na maisha katika ubora wake.
Yohana 10 verse 10 says, Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe na utele.
John 10:10, I came so that they may have life and they may have it in abundance.
Amen. So the Lord gave us life and to have it more abundantly.
Kwa hiyo Mungu alitupatia uhai na anataka tuwe nao tele.
So the question for this evening is how to have a prosperous health.
Sasa swali jioni ya leo ni kwa namna gani twaweza kuwa na afya njema?
Yes, Jesus said, I have come to give you life and to enjoy life to the fullest.
Ndiyo Yesu anasema nalikuja ili niwape uzima na kisha muwe nao tele.
Warumi 12 verse 1 says, Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Therefore, brethren, I beseech you that you should give your bodies as a holy acceptable sacrifice to the Lord. That is your acceptable sacrifice.
So the Bible is telling us that this body we have to present to our Creator as a living sacrifice.
Biblia inasema imetupasa kuwasilisha miili yetu hii kwa Mungu wetu kama dhabihu.
And this is a special prayer for all of us in 3 Yohana 1 verse 2.
Na kuna ombi maalum sana kwa ajili yetu sote kwenye kitabu cha Yohana wa 3 sura ya kwanza na fungu la pili.
And it says, Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako.
It says, beloved, I pray that you may be successful in all the things you do and have your good health.
So that is a special prayer from the Word of God, that it is God's desire that we are in optimum health.
Hilo ni ombi maalum ambalo Biblia inaandika ya kwamba anatutaka tuwe na afya njema.
1 Corinthians 6:19 and 20.
Wakorinto wa kwanza 6:19 mpaka 20.
It says, Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe?
Don't you know that your bodies are holy temples that you've been given by God, and you don't belong to yourselves? These are the temples that you were given by God.
Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
For you were bought by a price, therefore praise God through your bodies.
This body temple is not ours.
Huu mwili ambao ni hekalu si mali yetu.
The Bible speaks that the creator of the world, our Savior, died for this body.
Biblia inasema muumbaji wa ulimwengu Mungu alikufa kwa ajili ya mwili huu.
That we are not our own.
Sisi hatujimiliki wenyewe.
We are purchased by the blood of Jesus.
Tumenunuliwa kwa damu ya Yesu.
Tonight, there must be a realization among us about this truth,
Jioni ya leo tunapaswa kupata utambuzi wa ukweli huu
that this body should be in full control of God.
kwamba mwili huu unapaswa kuongozwa kikamilifu na Mungu.
And it says in 1 Corinthians 10:31,
Wakorinto wa kwanza 10:31 Biblia inasema,
Basi mlapo au nyuyapo.
Amen, you got it.
Not miapo, but nyuapo.
Hapo kuna changamoto.
I was trying to pronounce this correctly because my translator said if you pronounce it differently, and it's different meaning.
Nilimwambia neno mnywapo, akiliongea vibaya maana yake ni nyingine.
So it's nyuapo, not, so it's nyuapo, not miapo, okay?
There you are, you got it right.
Basi malapo au nyuapo au mtendapo neno lolote fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Hallelujah. Whatever you do, whether you eat or drink, do it all but for the glory of God.
Now I am an adopted Swahili, I am an adopted Tanzanian, Swahili.
Swahili speaker, you are a graduate.
Yeah. Yes, the Bible speaks that whatever we do, whether we eat, we drink, whatever we do, we have to do it for the glory of God.
Sasa Biblia inasema chochote tufanyacho, tunachokula, tunachokunywa, tufanye kwa utukufu wa Mungu.
So, before drinking something,
Kwa hiyo kabla hujanywa chochote,
before eating something,
kabla hujala chochote, kabla hujafanya chochote,
before doing something, consult first our Creator.
kwanza muulize muumbaji wetu.
We have to ask the question, if I drink this, if I eat this, will this glorify God?
Na lazima ujiulize, je, ni kila hiki ama ni kinywa hiki, je, kitamtukuza Mungu?
Remember the message of the three angels, the first angel in Revelation 14.
Kumbuka ujumbe wa malaika wa kwanza katika wale malaika watatu wa Ufunuo 14.
It was a call for health reformation.
Ilikuwa ni wito wa matengenezo ya afya.
It says, give glory to God.
Anasema mpe Mungu utukufu.
And we can give glory to God by presenting ourselves as a holy sacrifice.
Na tunaweza kumpatia Mungu utukufu kwa kujiwasilisha kwake kama dhabihu takatifu.
When we eat, when we drink,
Tulapo au tunywapo, chochote tufanyacho,
whatever we do, that must give glory to our Creator.
imetupasa kumpatia Mungu utukufu.
In Tagalog, sigarilyo, cigarettes, sigara.
Haya, kwa mfano uvutaji wa sigara.
We know that cigarettes, they are very harmful to our body.
Tunajua kwamba sigara zina madhara mengi katika miili yetu.
It contains harmful chemicals.
Ina kemikali ambazo zina madhara.
It causes heart diseases, strokes,
Inasababisha maradhi ya saratani na kupooza.
Skin problems.
Inaleta matatizo ya ngozi.
Smoking affects not only your health, but it also damages the health of your loved ones.
Uvutaji wa sigara haukuathiri wewe peke yako, lakini pia unawaathiri wale wanaokuzunguka, wapendwa wako.
That's why cigarettes is not found in the Bible.
Ndio maana sigara haionekani katika Biblia.
But the principles we can find in the Bible against the use of cigarettes.
Lakini kanuni za Biblia zinakinzana na uvutaji wa sigara.
This is one of Satan's way of killing people today.
Hii ni moja ya mkakati wa shetani kuangamiza watu leo.
And yes, by God's help, we have to give up smoking because that is dangerous to our health.
Na kwa kweli kwa msaada wa Mungu wale wanaovuta imewapasa kuacha kuvuta kwa sababu uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya.
One cigarette, every cigarette
Kila sigara moja
shortens your life by 12 minutes.
inafupisha maisha yako kwa dakika 12.
It has more than 50,000 chemicals on that one stick of cigarettes.
Sigara moja ina kemikali karibu 50,000 ile sigara moja inayovutwa.
And that is even addictive.
Na sigara inakufanya uwe mraibu.
Those of you watching online, on YouTube, and those who are in attendance,
Wale mnaofuatilia katika runinga, katika mtandao wa YouTube na ambao tuko hapa Mwenge,
this is Ufunuo kwa Matumaini.
hii ni Revelation of Hope.
This is a timely reminder, teachings from the Word of God.
Huu ni ukumbusho uliokuja kwa wakati sahihi kutoka katika mafundisho ya Mungu.
This body is God's temple. Let's not burn by smoking.
Mwili huu ni hekalu la Mungu, tusiuchome kwa kuvuta.
As Bible says, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika maili yenu. Miili yenu.
You are bought by price, therefore glorify God through your bodies.
Yes. So smoking doesn't give glory to God.
Kwa hiyo uvutaji haumpatii Mungu utukufu.
And another counterfeit that Satan is offering to the world today.
Na kitu kingine bandia ambacho shetani anaupatia ulimwengu leo,
And it's all about the alcohol.
hii ni kuhusiana na pombe.
And yes, what does the Bible teach about alcohol?
Na Biblia inaeleza kuhusiana na pombe.
Alcohol affects the brain of a human being.
Pombe inaathiri ubongo wa binadamu.
Mithali 20 verse 1 says, Mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akuzaye kwa vitu hivyo hana hekima.
That's Proverbs 20 verse 1.
Wine is a mocker,
Kileo hudhihaki, ni kinadanganya.
a deceiver. Many people died because of drinking.
Watu wengi wamekufa kwa sababu ya pombe.
Most of the accidents are alcohol-related accidents.
Ajali nyingi zinahusianishwa na unywaji wa pombe.
Alcohol created big damages to our brain and to our body.
Pombe inaleta madhara makubwa katika miili yetu na katika bongo zetu.
And it's not only damaging our body, but it's also addictive.
La sio tu kwamba inadhuru miili yetu, lakini pia unywaji wa pombe unafanya mtu awe mraibu wa unywaji huo.
Yes, I know it's hard to give up smoking and drinking.
Na najua ni kazi ngumu kuacha kunywa pamoja na kuvuta sigara.
But the Bible says, jaribu halikowapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili.
Therefore, there will be no temptation that will be too big for you. Whenever the temptation comes, there will be an exit door because God will provide.
The Bible speaks that we can do all things through Christ who strengthens us.
Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
The Lord will help us.
Mungu atatusaidia.
He gave us these trials, and He will give us power to overcome it.
Majaribu haya yanapokuja kwetu, tukimwendea atatupatia nguvu ya kuyashinda.
Genesis 1:29.
Mwanzo 1:29.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia.
I've given you the plants in the field, whatever that is found on the land.
So the Bible speaks from the beginning of the book that the Lord have provided food for human being.
Tangu mwanzo Biblia inasema kwamba Mungu ametupatia chakula sisi wanadamu.
And this is the original diet that God offered our first parents.
Na hiki ndicho chakula cha kwanza ama halisi ambacho Mungu aliwapatia wazazi wetu wa kwanza.
Genesis 1:29 says,
Angalia Mwanzo 1:29 anataja chakula hicho.
na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Yes, that's Genesis.
Okay? So, next, 4:13 says,
Wafilipi 4:13, sikiliza, anasema
I can do all things through Christ who strengthens me.
nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
In the story of Noah, before the flood,
Unajua katika kisa cha Nuhu kabla ya gharika,
the Lord permitted human beings to eat flesh after the flood.
unajua pale ndipo ambapo sasa baada ya gharika Mungu akawaruhusu wanadamu waanze kula nyama.
But even before the flood, there is distinction for clean and unclean animals.
Lakini hata kabla ya gharika palikuwa na mpaka, palikuwepo na wanyama wasafi na wanyama wachafu.
Genesis 7 verse 2 says,
Mwanzo 7:2 inasema,
katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili mume na mke.
yes. Amen.
So there is distinction between the clean and unclean animals.
Kwa hiyo unaona kuna mpaka umewekwa kati ya wanyama safi na wanyama wasio safi.
So Noah was instructed by God to look for 2 pairs for unclean animals and 7 pairs for clean animals.
Nuhu anaambiwa na Mungu aingize wanyama wawili wawili, wale walio wasafi na wale ambao sio wasafi.
And that happened even before the flood.
Na hiyo ilitokea hata kabla ya gharika. Tayari palikuwa na wanyama safi na wanyama wasio safi.
So this text,
Sasa fungu hili,
3 verse 17.
Mambo ya Walawi 3:17,
So what book is this?
this is Leviticus.
Okay. So there is a dietary laws concerning eating the flesh.
Sasa Mungu anatoa kanuni za kiafya katika ulaji wa nyama baada ya kuwa ameruhusu watu wale nyama.
So it says, neno hili litakuwa amri ya daima katika vizazi vyenu yote ndani ya nyumba zenu zote, ya kwamba hamtakula mafuta wala damu kabisa.
Yes, that's Leviticus 3:17. Mambo ya Walawi 3:17.
Also it says,
It says you shall not eat oil from the meat that is permitted in eating.
and it says in Leviticus 11 verses 2 and 3.
Inaendelea Mambo ya Walawi hiyo 11 2 na 3. Sikiliza Mambo ya Walawi 11 2 na 3.
So neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakaowala katika hayawani wote walio juu ya nchi.
Juu ya nchi. So these are the animals that you'll be allowed to eat among the animals that are found on the land.
Kila mnyama wenye kwato katika miguu yake, wenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua, hao ndio mtakaowala.
So the animals that you'll be eating are those that have got hooves and those that can chew cud. That is the animal that you'll be allowed to eat.
Okay, the Bible gave the description for the clean animals we can eat.
Sasa Biblia inatoa maelezo ya wanyama safi ambao tunaweza kuwala.
Those who have hoof, break, and those who are eating food from the stomach.
Sifa ya kwanza, mnyama awe na kwato kwa mujibu wa mambo ya Walawi, lakini pili awe na uwezo wa kucheua.
So those who cannot, those animals we cannot eat, lakini hawa msele katika wale wenye kucheua na hao waliopasuliwa ukwato ngamia.
So these ones we cannot eat among the animals kwa sababu wanakosa zile sifa ambazo zimetajwa, kwato pamoja na kucheua kwa mujibu wa Kumbukumbu la Torati.
Na sungura na kwa kuwa hucheua lakini hawakupasuliwa kwato ni najisi kwenu.
Yes.
So, like the rabbit, we don't eat that one.
Wanyama kama panya, panya haruhusiwi kuliwa kwa mujibu wa maandiko.
Those in the family of rodents like rats, squirrels,
Familia yote ya panya, simbilisi, hao wote Biblia inasema hawafai kwa chakula kwa sababu hawana sifa zilizotajwa.
they said they chew the cud but do not have cloven hooves.
Wanyama ambao hawana kwato,
So, they are unclean for you.
Biblia inasema hao ni wanyama wasiofaa kwa chakula, wanyama najisi.
So let's read, let's continue.
Hebu tuendelee kusoma Kumbukumbu la Torati 14:7 mpaka 8.
Na nguruwe, kwa kuwa amepasuliwa ukwato, lakini hacheue, huyo ni najisi kwenu. Msile nyama zao wala mizoga yao msiiguze.
So the pig, for example, it has the hoofs, but it doesn't chew cud. Therefore, don't eat its flesh and don't touch their bodies when they are dead.
So it's unclean for you.
Kwa hiyo hawa ni wanyama najisi kwenu.
Our Muslim brothers know how to treat this kind of animals.
Marafiki zetu Waislamu wanajua namna ya kuenenda na wanyama wa namna hii.
They know they are unclean because Abraham taught them about these Levitical dietary laws.
Wanajua kwamba Abrahamu aliwafundisha hawa ni wanyama najisi, kwa hiyo Abrahamu alisema, kwa hiyo wanawatambua kama wanyama najisi.
Pigs have cloven hooves,
Nguruwe wanazo kwato,
but it doesn't chew the cud.
lakini hacheui,
And the Bible says they are unclean.
na Biblia inasema ni mnyama najisi,
Don't even touch their flesh, their dead carcasses.
wala huruhusiwi kugusa mzoga wake.
This is Satan's counterfeit.
Unajua hii ni kitu bandia ambacho shetani anakifanya.
In the Christian world, in other countries, this eating pork is a delicacy, special menu for them.
Katika baadhi ya nchi zilizoendelea, ulaji wa nyama ya nguruwe ni kitu kinacholeta fahari.
Because
Mtu akila ile nyama ya nguruwe anaona fahari
they said it tastes good.
kwa sababu anasema ina ladha nzuri.
But it doesn't mean that that is good for us.
Lakini kuwa na ladha nzuri haimaanishi kwamba ni nzuri kwa ajili yetu.
So the Bible says, don't eat.
Biblia inasema msile nyama yao.
Okay, in Zaburi 84 verse 11, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
That is Psalms 84:11. No good thing will be withheld from them that walk uprightly.
Yes, God said, The Lord will not withhold any good thing from us.
Mungu anasema hata tuzuilia kitu chochote ambacho ni chema.
If eating pork is good to our health, God would give it to us.
Kama kingekuwa ni chema kwa afya zetu, ni wazi Mungu angetupatia.
Others said that among the Bible, they said those who will be destroyed when Christ come again
Unajua Biblia inasema miongoni mwa wale ambao wataharibiwa, wataangamizwa Yesu anapokuja tena,
are those who are eating unclean things.
ni wale wanaokula vyakula najisi.
We are not making you afraid, but we want to share this wonderful message in time.
Hatutaki kuwatisha au kufanya mjisikie vibaya, lakini lengo letu ni kuwasilisha kwenu ujumbe huu ambao huu ni wakati wake hasa.
Isaiah 66 verse 17 says,
Isaya 66 fungu la 17 inasema,
watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya, watakoma pamoja, asema Bwana.
God will destroy all those that eat unclean food. This is what says the Lord.
So scientific research tells us that pork is loaded with saturated fats, cholesterol.
Utafiti wa kisayansi unatuambia kwamba nyama ya nguruwe imejaa mafuta mabaya pamoja na lehemu.
Isaiah specifically mentioned that when Christ comes, he will destroy those eating rats and those eating pork.
Isaya anaweka wazi kabisa kwamba Yesu ajapo atawaangamiza pamoja na watu wengine, wale ambao wanakula nguruwe na wale wanaokula vyakula vyote najisi.
And there are cancer cells that can be found on the skin of the pork and in the flesh.
Na unajua utafiti wa sayansi unaonyesha kwamba kuna vimelea vya saratani ambavyo vinapatikana katika ngozi ya nguruwe pamoja na mapafu ya nguruwe.
Research tells us that it contains worms.
Pamoja na mafigo ya nguruwe. Na pia utafiti unasema kwamba nyama ya nguruwe ina wadudu.
Trichinae, the kind of worm that can be found on the flesh of the pork.
Mdudu ama mdudu aitwaye Trichinella anapatikana katika nyama ya nguruwe ambaye analeta madhara kwenye afya.
And that kind of worm will cause a lot of sickness to this body.
Mnyoo huo ama huyo mdudu analeta madhara makubwa sana katika mwili wa binadamu.
Yes, God says this body is God's temple.
Na Mungu anasema mwili huu ni hekalu lake.
How about the creatures on the water?
Vipi kuhusiana na wanyama ndani ya maji?
Okay, it says in Leviticus 11:19 and 10 says, Deuteronomy 11:9 and 10.
That's Deuteronomy. Mambo ya Walawi, sikiliza anachosema Mambo ya Walawi 11:9 na 10 kwa habari ya wanyama waliomo ndani ya maji, viumbe wa majini.
Continue.
Okay, Mambo ya Walawi 11:9 na 10 anasema, katika hao wote walio ndani ya maji mtakula hawa, kila aliye na mapezi na magamba ndani ya hayo maji na ndani ya bahari na ndani ya mito mtakula hao. Anasema na hao wote wasio na mapezi na magamba ndani ya bahari na ndani ya mito, katika hao waendao majini na katika wote wenye uhai waliomo majini, hao ni machukizo kwenu.
Okay, it says that those creatures we can eat in the bodies of water, there are at least two distinguishing characteristics.
Sasa kwa wanyama waliomo ndani ya maji, Mungu anataja sifa mbili ya wale ambao tunaruhusiwa kuwala kama chakula.
The Bible says it must have scales and fins.
Biblia inasema ni lazima au samaki ama wanyama wa majini wawe na mambo mawili: moja, magamba; pili, mapezi.
So if that has scales and fins, that can be eaten.
Kwa hiyo kama huyo kiumbe wa majini ana magamba na ana mapezi, anaweza kuliwa.
All the dirt and waste go to the body of waters.
Uchafu na takataka zote huwa zinaelekea majini, baharini na kwenye maziwa.
And those creatures in the bodies of water, if they have scales,
Sasa hawa wanyama wa kwenye maji ikiwa wana magamba,
that is a protection so that the chemicals and the waste cannot penetrate to their skin and body.
Hiyo ni ulinzi ya kwamba yale makemikali na sumu ambayo inaingia kwenye maji, ile magamba inazuia wasiweze kuingia katika miili yao.
In water, there is this so-called osmotic pressure.
Katika maji kuna kitu kinaitwa osmotic pressure.
So it's osmosis.
Kwa hiyo ile osmosis inafanyika kwenye maji.
For example, if you wash your clothes, if you do laundry,
Kwa mfano, unapofua nguo yako
and you soak your hands for quite some time in water,
na ukaloweka mkono wako kwa muda kidogo ndani ya maji,
your skin absorbs the liquid.
ngozi yako inanyonya yale maji.
Same is true with those creatures living in the bodies of water.
Ni hivyo hivyo inakuwa kwa viumbe wanaoishi ndani ya maji.
They have this pressure that their body can absorb these chemicals in water.
Wanapoishi kwenye maji, miili yao huwa inafyonza, inanyonya yale maji ambayo wamo ndani yake.
But if they have scales,
Lakini kama ngozi yao ina magamba,
their body is protected from wastes.
miili yao inakingwa dhidi ya ile madhara ya kemikali na uchafu mwingine uliopo ndani ya maji.
What an awesome God we have.
Mungu wetu, tunaye Mungu wa pekee kiasi gani?
He is so wise that He knows what's good for us.
Ni Mungu mwenye hekima kiasi kwamba anajua kilicho bora kwa ajili yetu.
So how about for birds?
Sasa vipi kuhusiana na ndege?
So it says, kisha katika ndege hawa watakuwa ni machukizo kwenu. Hawataliwa ndio machukizo, tai na furukombe na kipingo.
Okay, kwa hiyo those are the birds that are not allowed to be eaten. Other birds including the eagle, these are not allowed to be eaten.
So that's your assignment. Read the whole chapter of Leviticus chapter 11.
Sasa nawapatieni kazi ya kufanya. Ukinenda ukasome Mambo ya Walawi 11 sura nzima, utaona hivi vyakula vyote vimeelezwa pale.
So let's sum up what we have discussed.
Sasa hebu tufanye majumuisho ya kile ambacho tumejifunza.
In the Bible, there are three kinds of diet.
Katika Biblia kuna makundi matatu ya mlo.
The first diet is the unacceptable diet.
Mlo wa kwanza ni mlo usiokubalika.
So like those animals, forbidden animals, abominable, we don't have to eat that one.
Hiyo ni pamoja na wanyama waliotajwa kama najisi, hatupaswi kuwala.
Yes, the Lord has have given us the cow, the pig, the sheep, the deer, so we can enjoy also flesh if needed.
Mungu ametupatia wanyama tunaweza kula kama chakula, ng'ombe, kondoo, mbuzi, hawa wote ni wanyama safi kwa ajili ya chakula.
So the first diet that is mentioned is unacceptable if you eat those unclean animals.
Kwa hiyo mlo wa kwanza ambao tunaambiwa kwenye Biblia ni mlo usiofaa kwa mujibu wa maandiko.
Listen, children, the second diet
Na watoto sikilizeni, mlo wa aina ya pili
is the acceptable diet.
ni mlo unaokubalika.
Meaning you are eating the clean meats that God gave.
Hiyo ina maana unakula nyama ama chakula safi ambacho Mungu amekupatia.
The kind of diet God gave to Noah and his family after the flood.
Mlo huo ni mfano wa mlo ambao Mungu alimpatia Nuhu pamoja na familia yake baada ya gharika.
So that is acceptable diet.
Huo ni mlo ambao unakubalika
And
wenyewe, mlo bora.
it's the original diet God offered to man.
Ni mlo wa asili ambao pale mwanzo kabisa Mungu alimpatia mwanadamu.
Remember, the acceptable diet is the substitute diet.
Kumbuka, mlo unaokubalika ni mlo unaotokana na kitu kingine.
It's a substitute diet from ideal diet.
Okay, mlo huu wa mara ya pili ambao Mungu alimruhusu Nuhu ale ulitokea baada ya kama mbadala wa mlo ule wa mwanzoni ambao Mungu aliutoa.
The ideal diet is eating fruits, nuts, grains, and vegetables.
Mlo sahihi, mlo safi ambao Mungu aliutoa ni nafaka, matunda na mboga mboga.
In the book Matendo 17:24-25 says,
Acts 17:24 na 25 inasema, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote.
and it says,
It says that the God who made the heavens and the earth and all that are in it is the one that gives you breath and it Gives you everything that is found in the world and in the earth.
Amen. And in the next verse,
That is Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 8:18 nasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. You shall remember your God because he's the one that gives you energy to get wealth.
Okay. So now, the Lord have given us the diet to take care of our body.
Sasa Mungu ametupatia mlo unaofaa kwa ajili ya miili yetu.
We are indeed God's stewards of this body.
Hakika imetupasa kuwa mawakili wa Mungu katika kutunza miili hii.
And God gave us the ability to acquire wealth.
Na unajua Mungu ametupatia uwezo wa kujipatia utajiri.
So we are stewards of this body temple.
Kwa hiyo sisi ni mawakili wa kutunza hekalu hili la Mungu.
Not only this body temple, but also we are stewards of the treasure, the resources that God had entrusted us.
Sio kutunza miili hii tu, lakini sisi ni mawakili wa vitu vyote ambavyo Mungu ametupatia.
God says in Haggai 2 verse 8,
Mungu anasema kwenye Hagai 2 fungu la 8, inasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
and it says,
Silver is mine, gold is mine, says the Lord of hosts.
Amen. So all treasures of earth belong to God.
Kwa hiyo hazina zote za dunia hii ni za Mungu.
And God wants us never to forget that everything is His.
Na Mungu hataki tusahau ya kwamba vitu vyote ni vyake.
God wants us to remember that our body is not ours.
Mungu anataka tukumbuke ya kwamba miili hii si mali yetu.
This is His temple.
Hii ni hekalu lake.
Not only that,
Sio hivyo tu,
even this money belongs to Him.
hata pesa hii ni yake.
Oh, we forgot to give 10 million tonight.
Tulisahau kutoa kale ka milioni 10 tunakotoaga.
10 million minus 000.
Milioni 10 ukipunguza punguza sifuri sifuri.
Maybe we will continue if we still have time.
Labda tutafanya hiyo baadaye kama muda utaruhusu.
So what basically we are saying here,
Sasa ni kitu gani hasa ambacho tunakisema hapa?
God is the owner of all these resources that we have.
Mungu ndiye mmiliki wa vitu vyote tulivyo navyo.
Genesis 28 verse 12 says, Abraham, he practiced returning to the Lord what's his.
Mwanzo Biblia inasema Mungu alimwambia Ibrahimu amrudishie kile kilicho chake.
He said, and of all that you give me, I will surely give a tenth for you.
Yaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Not all that calls me Lord, they will enter into the kingdom of God, but those that do the will of my Father.
So, yes, very clear that we have to follow God's commandments so that we will give honor to Him and we will be qualified to enter heaven.
Iko wazi kabisa ya kwamba imetupasa kufanya mapenzi ya Mungu ili aweze kutubariki kama jinsi alivyoahidi.
John 1 verse 12.
Yohana 1:12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
It says,
Those that received him, they were given the power to become the sons and daughters of God.
Amen. If we receive Christ in our lives, we will be called sons and daughters of our Almighty God.
Kama tutampokea Kristo katika maisha yetu, tutafanyika wana na binti za Mungu.
And yes, tonight, the Lord is inviting us to surrender everything to Him.
Na sasa jioni ya leo Yesu anatuita tuweze kusalimisha mambo yetu yote kwake.
Let's surrender our cravings.
Hebu tusalimishe kwake hamu yetu ya kula.
Let's surrender to Him our idols.
Hebu tusalimishe kwake vinyago na sanamu tulizo nazo.
Sometimes this mouth and this stomach becomes our idols.
Wakati mwingine midomo yetu na matumbo yetu yamekuwa ndiyo sanamu zetu.
We have to honor and give glory to Him by what we drink and what we eat.
Imetupasa kumheshimu Mungu na kumpatia utukufu kwa vile tunavyokula na vile tunavyokunywa.
As Anita sings to us tonight,
Pale kama baada ya Anita kuwa anaimba jioni ya leo,
the Lord is waiting for us to surrender ourselves unto Him.
Bwana anatusubiri tuweze kusalimisha maisha yetu kwake.
Those of you who have decided to accept Christ as your personal Savior and Lord through
Wale ambao mmemkubali Yesu na mnayatoa maisha yenu kwake na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu.
all throughout this past week that you have heard God's message of truth,
Katika ujumbe wote ambao tumekuwa tukiusema hapa,
the Lord is calling you to give your life for Jesus.
Bwana anakuita umpatie maisha yako.
While Anita sings,
Wakati Anita anaimba,
Come forward, those of you who have decided to get baptized.
Tembea mbele. Wale ambao mnafanya uamuzi wa kubatizwa, tembeeni mje mbele.
I was surprised our tailor decided to get baptized. Gogard, his name is Gogard.
Tuna jambo la kufurahisha. Fundi nguo anayetusaidia hapo ameyatoa maisha yake kwa Yesu. Yeye pamoja na mchumba wake wako tayari kwa ajili ya ubatizo.
Together with his girlfriend.
Yeye pamoja na mchumba wake
And they will become our brother and sister in Christ.
wao watakuwa ni ndugu na dada yetu katika Kristo.
Yes, those of you who have just decided to get baptized, you can move forward
Brother Douglas na wote ambao mnajitoa kwa ajili ya ubatizo, tafadhali tembeeni kuja mbele wakati Anita anaimba wimbo huu.
and declare your faith in Jesus by coming forward here tonight.
Toeni tangazo kwa ulimwengu ya kwamba mnamkubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yenu.
Those of you in different places here in Dar es Salaam,
Wale ambao mnafuatilia matangazo haya kwenye vituo mbalimbali,
and those watching live via YouTube and live stream,
wale ambao mnafuatilia kwa njia ya runinga ama YouTube,
make decision for your salvation tonight.
fanya maamuzi kwa ajili ya wokovu wako jioni ya leo.
Jesus is calling you.
Yesu anakuita.
Yes, Jesu anakuita.
Jesus is calling you.
Let's listen to the music.
Hebu tusikilize wimbo. Wale ambao mnajitoa kwa ubatizo, tembeeni mbele wakati wimbo unaimbwa. Kuna ombi maalum kwa ajili yenu.